Bila shaka leo tunaendelea kuitazama asataru katika tiba za sasa. Imesifiwa zaatari, miongoni mwa mambo inayofanya ina nafasi kubwa sana ya kuondosha maumivu ya koo wal anfi pamoja na pua. Kama mtu akichukua zaatar alafu akaibandikiza bandikiza katika nini, meno, inatayarisha mdomo, fizi zinakuwa na nguvu, meno yanakuwa imara na inaondosha mabaki ya makohozi. Lakini kadhalika vile vile inapunguza kwa mtu mwenye tatizo la kuhara na yule mtu mwenye tatizo la kutokwatokwa sana na upepo. Lakini ukichukua zaatari ukaipika pamoja na mafuta ya mtini, basi ni mujarabu sana kwa mtu mwenye matatizo ya pumu na mtu anayepumua kwa shida, kwa tabu. Lakini kadhalika ukichukua zaatar ukachukua na mafuta ya tini ukaweka na siki, basi inazidisha utendaji wake kwa kuondosha riahi. Riahi ni mtu anavimba mwili, lakini kadhalika na hii ina nafasi nzuri ya kumfanya mtu akojoe vizuri, lakini na mwanadada naye aende hedhi vizuri. Tumia zaatari na asali, infection katika shuabil hawai, mishipa ya hewa na hata mafua ya ndege. Ukitumia zaatari na asali unaua hiyo hali. Asali na zaatar ukitumia kwa kunywa unatibia maumivu ya nini? Ya kichwa na hata kipanda uso. Kadhalika na nafasi nzuri ya kuondosha mashaka ya ini. Kuna vitu anaita cirrhosis, maini yanasinyaa. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiatu fi Baiti al-Atar. Yoyote yule ambaye anataka kujifunza, fika darasani kwetu. Cha msingi ufike muda wa darsa, haya utayapata na mengine mengi. Zangu bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yetu yenye anwani inayosema hifdhu sihhatil mawjuda wa raddu sihhatil mafquda, Kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kurejesha afya iliyopotea. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea kuitazama as-sa'taru, kwa maana ye za'tar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tunasema wa fi tibbi lhadithi wasafa as-sa'tar aidan biannahu yufidu fi alami lhalqi wal-anfi wal-hanjarati wa fi maajini al-asnan. Bila shaka tunasema katika tiba za sasa, tibbi lhadith, tiba za kisasa imeonyesha wasafa satar, imesifiwa zaatari aidan biannahu, ya kwamba hiyo zaatar miongoni mwa mambo inayofanya yufidu fi alami lhalqi wal anfi, ina nafasi kubwa sana ya kuondosha maumivu ya koo wal anfi, pamoja na pua. Yani wewe ukiwa na maumivu ya koo na miwasho katika sehemu ya pua, zaatar ni kitu bora sana, kina nafasi nzuri ya kunusuru kutokana na mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wal hanjara, na hata mishipa ya hewa. Tunakwenda sawa? Yani mishipa ya nini? Hewa. Lakini wa fi maajini lasnan, lakini kama mtu akichukua zaatar alafu akaibandikiza bandikiza katika nini, meno, sawa, inafanya nini? Yathaharu lfam, sawa, inataharisha mdomo. Wayunabbihu laghshiyata almakhatiya, na inaondosha mabaki ya makohozi katika mdomo wa huyu mwanadamu. Hiyo ni zaatari, we mzee, tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Lakini wayakuiha, na utia nguvu mdomo, kwa maana fizi zinakuwa na nguvu, meno yanakuwa imara, unaweza kuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia zaatar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini wayuta kadhalika, upewa mtu zaatari hii litambihi lmaida, kwa ajili ya kutengeneza nishati katika sehemu ya tumbo la chakula. Tumeona katika sehemu ambapo panazaliwa nini, homoni ambayo inaitwa nini, aljarilin, huwa inazalishwa katika sehemu ngapi? Nne mwilini. Moja ni tumbo la chakula, pili inazalishwa katika utumbo mdogo, tatu inazalishwa katika binkrias, na nne inazalishwa katika sehemu ya nini, ya ubongo wa huyu mwanadamu. Sasa hii lau kama mtu atatumia zaatari itatengeneza tanbihi almaida, nishati katika sehemu ya tumbo la chakula, wa tardi lghazat, na kuondosha gesi katika mwili wa mwanadamu. Tunaona sawa? Ukiwa na gesi tumia zaatar, zaatari inaondosha gesi. Lakini kadhalika wataltifi lishali walmughsi, lakini kadhalika vile vile inapunguza kwa mtu mwenye tatizo la kuhara, kuharisha, inapunguza Lakini kadhalika na yule mtu mwenye tatizo la kutokwatokwa sana na upepo, hii inaondosha matukio kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo mtu anatoa upepo atumie zaatari insha Allah ili mambo yaweze kuwa vizuri. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Wayazidu fi wazni aljismi, lakini ukitaka vile vile kuitumia zaatar unaweza ukaitumia ikatengeneza ukawa badanon, ukawa mnene. Tunakwenda sawa? Liannahu yusaidu ala hadni wa imtisasi almawadi dunia, kwa sababu inasaidia sana katika kufanya umeng'enyaji wa chakula na kunyonya mawadi, kwa maana maadini yenye asili ya mafuta. Tunakwenda sawa katika mwili wa mwanadamu. Tunaona vizuri hapo? Lakini watabikhuhu maatini, lakini ukichukua zaatari ukaipika pamoja na mafuta ya mtini, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yufidu rabu, inafidisha sana kwa mtu mwenye tatizo la arabu, kwa maana pumu. Ukichukua zaatar na mafuta ya zaituni ukachemsha kwa pamoja, ukapata ule mchanganyo wa mafuta ya tini, mafuta ya tini sio ya zaituni, mafuta ya tini ukapata mchanganyo wake na ile nini zaatari, basi ni mujarabu sana kwa mtu mwenye matatizo ya pumu. Tunakwenda sawa? Wa asra nafas, na mtu anayepumua kwa shida, kwa tabu, hii ni nzuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wasuala na wasuali, na mtu mwenye mafua, hii ni nzuri sana biidhnillah. Zaatari na tini zikitumika vizuri, basi mtu mwenye pumu, mwenye kupumua kwa shida na mwenye mafua, hii ni nzuri sana upande wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini wa idha ukhidha ma'a alkhilli, lakini kadhalika ukichukua zaatar ukachukua na mafuta ya tini ukaweka na siki biidhnillah subhanahu wa ta'ala, izdada maf'ulu fi tardi riyah, basi inazidisha utendaji wake kwa kuondosha riahi. Riahi ni mtu anavimba mwili bila sababu za, yani anakuwa kama puto, mwili umejaa, tumbo limevimba na mfano wa hayo. Hii inaondosha kwa haraka tini, sawa, zaatari na siki vikiwekwa kwa pamoja, utendaji wake unazidi katika kuondosha athari ya riyah, yani wale watu ambao miili yao inakuwa imevimba sana, sawa. Wa idrar albauli wa idrari albauli walhaidhi, lakini kadhalika na hii ina nafasi nzuri ya kumfanya mtu akojoe vizuri, lakini na mwanadada naye aende hedhi vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zaatari, tini pamoja na nini na siki vinamfanya mtu aende akojoe vizuri, lakini vinamfanya mwanadada aende ada vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio zaatar kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Lakini kadhalika wa tanqiyati almaida, lakini kadhalika zaatari pamoja na nini tini pamoja na nini na siki, hivi vina nafasi nzuri ya kusafisha tumbo la chakula. Lakini walkabidi, na kusafisha ini, kunusuru kutokana na wale hepatitis, sawa, wale tunaita alkabidul wabaiya, sawa. Kabidul wabaiya ni wale hepatitis, hepatitis ambayo inakuwa B pamoja na C. Hii ina uwezo mzuri wa kuweza kumaliza mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasadri, na hata kifua, mtu ambaye kifua kinabana basi atumie zaatari, tini na siki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini watahsini launi, na hata kufanya rangi yako iwe nzuri. Ukichukua zaatar ukaweka katika mafuta ya tini, ukachukua na siki kidogo ukaweka katika mafuta ya tini, ukachemsha vizuri, ukachanganyika vizuri, ukahifadhi katika chupa, ukawa unatumia kupakaa katika ngozi iliyoharibika, inarejesha rangi ya ngozi yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa?
Naam.
Inna mughla azatar, hakika mchangani mchemsho wa zatar almamzuji bil asal, yani kwa maana zatari iliyochanganywa na asali, yati nataiju mumtaza, Huwa inatoa faida nzuri sana. Nini faida yake? Hii fi halati iltihabi shu'abi tanfisia, na hasa kwa wale wenye infection katika sehemu ya mishipa ya hewa. Hapo panatumika nini? Zaatari na asali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenye infection tumia zaatari na asali. Infection katika shu'abil hawai, mishipa ya hewa itabaki salama na wewe mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bima fi dhalik, kama tunayosema athari katika mishipa ya hewa ikiwemo korona na wenzake, sawa. Tena fi dhalika sual addiki, na hata mafua ya ndege biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukitumia zaatari na asali unaua hiyo hali, we unabaki salama biidhnillah, waribu na hata pumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wewe mwenye korona, wewe mwenye mafua ya ndege, tumia zaatari na asali, mambo yatakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Kama yustamalu fi ilaji as-sudaa, kama jinsi ambavyo inavyotumika katika kutibia maumivu ya kichwa. Asali na zaatar ukitumia kwa kunywa unafanyaje? Unatibia maumivu ya nini? Ya kichwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Washaqiqa, na hata kipanda uso. Kipanda uso si mnakijua, kichwa kinauma hapa mbele tu, sawa. Kwa hiyo zaatari na asali ina nafasi bora ya kutibia ashaqiqa, kipanda uso, sawa. Lakini kadhalika watirabati almaida, na hata yule mtu mwenye infection katika sehemu ya tumbo la chakula, umeng'enyaji mbovu, sawa, akila kidogo anajisikia kichefuchefu sana, akila kidogo anajisikia vibaya, basi ukitumia zaatari na asali ina nafasi ya kuondosha itirabatu almaida, kwa maana infection katika sehemu ya tumbo la chakula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini wahtiqanati alkabid, kadhalika na nafasi nzuri ya kuondosha mashaka ya nini? Ya ini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ihtiqanu alkabid, kuna vitu anaita cirrhosis, maini yanasinyaa, unapata madhara katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Hii ina nafasi nzuri sana, asali na nini? Insha Allah biidhnillah. Wa yufidu mughla, sawa, azatar. Kadhalika ule mchemsho wa zaatari una faida sana nafsuhu, yani mchemsho wa zaatari peke yake bila kuchanganya chochote ina manufaa gani? Fi tahdiati lalami, katika kutuliza maumivu. Wewe ukijisikia maumivu tumia zaatari, chukua zaatari ichemshe ile kama chai, kunywa. Hii inatuliza nini? Inakata maumivu. Msio mnatumia tumia madawa yenu yenye kemikali, atawaleteni shida. Tumieni zaatari, mtaona mambo yanakwenda sawa. Tena maumivu yenyewe annashia, ambayo yanawezekana yakawa chanzo chake antaharukat alhasa fil mathanna, kwa kule kutikisika kijiwe katika sehemu ya figo ya huyu mwanadamu. Unajua kuna wakati figo zinapata alhasa alkulyawia, yani vijiwe katika sehemu ya figo. Sasa vile kijiwe kinawezekana kikawa kidogo kutokana na yani kuanzia punje ya mchanga, na inawezekana ikafikia ukubwa wake mpaka kiasi cha mpira wa kitenesi. Ni hatari ikifika hapo, yani tia maji tia maji tena inakuwa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Sasa kile kijiwe kikifanya taharukat, unasikia maumivu makali sana. Sasa hii ina nafasi nzuri kabisa ya kupunguza na kuondosha maumivu katika mwili wa huyu mwanadamu. Zaatari peke yake isichanganywe na kitu, hiyo itafanya utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hiyo ndo zaatari ujue. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Baada ya hapo sasa tutakuja tutazame darsa la vipimo sasa vya zaatari. Zaatari hii inatumika kwa kipimo gani kwa tatizo fulani, na inatumika kwa kipimo gani kwa tatizo fulani, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Utapokuwa ukitumia, basi utumie kwa vipimo vinavyokwenda sambamba na aina ya maradhi yanayokusibu au tatizo lilipokusibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naeleweka vizuri eh? Insha Allah, Allah tujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ndugu zangu, kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiatu fi Baiti al-Atar, kwa maana mimea 90 yenye kutibu katika nyumba ya wenye maradhi.
Imeandikwa na Doktor al-Ustadhu Doktor, bwana mkubwa huyu ni Abdul Basit Muhammad Asayid. Huyu ni ustadhu tahlili alkimia tahlili at-tibiyya, yani huyu ni mtaalamu wa masala ya kemia, mkemistri, mkemia huyu, sawa. Tena bilmarkazi alqaumi lilbuhuth, yeye yupo katika sehemu maalum katika idara ya utafiti, sawa. Tena huyu ni udhu majlisi al-a'la lishuuni al-islamia, ni mjumbe katika baraza kuu la mambo ya Waislamu, sawa. Tena huyu ni nani? Ni raisu majlis idarati hayati al-ijaz al-ilmi lilqurani wa sunna, ni raisi katika idara, katika majlisi ya idara ya miujiza ya kiilmu ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo wale wazee wa PDF, kitafute katika PDF zenu huko utakipata, au nenda madukani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba ikiwa haya tunayoyafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Allah tunaomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Yoyote yule ambaye anataka kujifunza, fika darasani kwetu, cha msingi ufike muda wa darsa, haya utayapata na mengine mengi biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.